Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Karibu sana. Tumeshamaliza matukio mbalimbali katika Biblia. Tunaanza jambo jipya leo na kuendelea. Na jambo ambalo tunaanza nalo ni Injili. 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 Tunapata habari hizi katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hapa tunakutana na Injili. Hili ni agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo alilowaagiza wanafunzi wake. Katika agizo hili anawaambia waende ulimwenguni mote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa katika habari hii tutaangalia leo Injili, na wakati fulani tutaangalia mambo yanayotokana na Injili. Hapa Injili ni nini? Injili ni habari njema. Habari njema ni nini? Je, habari njema hii imebeba nini? Au imebebwa na nini? Ukisoma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 na wa 16. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Amen. Hapa tunakutana na maana ya Injili. Injili maana yake kama nilivyokuambia ni habari njema. Lakini Mtume Paulo ameipanua zaidi, anasema kwa maana siionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Injili maana yake ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wanadamu. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wanadamu. Sasa wokovu tutauangalia wakati ujao, lakini mimi nachotaka leo tuangalie Injili. Injili. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wanadamu. Kwa hiyo uweza wa Mungu umetumwa kwa wanadamu kuwakomboa, kuwapa wokovu ambao maana yake tutaitazama kipindi kijacho. Lakini kama hivyo basi Injili ni habari njema. Ni habari njema kwa nani? Kwa kila aaminie. Ni habari njema kwa kila mwanadamu. Kwa sababu anasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe hapa inamaanisha kwa kila mtu. Wakati fulani Yesu aliwaambia wapinzani wake waliomwambia kwamba kanye watu hao wanapiga kelele wakati anaelekea Yerusalemu. Akawaambia wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Inamaanisha kila kiumbe kinaweza kusikia. Hata mawe yanaweza kusikia, yakaweza kuimba, yanaweza kufanya chochote ambacho Mungu anataka yafanye. Kwa hiyo inamaanisha miti inaweza kusikia, wanyama wanaweza kusikia na kadhalika. Kwa hiyo Injili ni kwa kila kiumbe. Injili ni kwa kila kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu ni habari njema kwa wote. Lakini walengwa hasa ni wanadamu ambao ndio wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo Injili kama habari njema inanihusu mimi na kuhusu wewe. Mtume Paulo anasema mimi siionei haya Injili. Kuna watu wanaweza kuionea haya Injili, yaani kwa lugha nyingine watu wengine wanaweza kuikataa Injili. Lakini Paulo anasema mimi sitaikataa Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Watu wengine wanaweza wakaionea haya Injili, maana yake wanaweza wasihubiri ipasavyo, wakahubiri juu juu. Lakini Paulo anasema mimi sitaionea haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Kwa hiyo Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Je, unaiamini Injili? Mimi ninaiamini Injili. Je, unaiishi Injili? Mimi ninaiishi Injili. Sijui kwa upande wako, lakini mimi nimechagua kuiishi Injili. Kwa nini? Kwa sababu ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwangu mimi na kwa watu wote. Injili iliniletea wokovu mimi na inaendelea kuwaletea watu mbalimbali wokovu. Kwa nini? Kwa sababu tumechagua kumwamini Yesu Kristo. Na wewe leo ukichagua kumwamini Yesu Kristo, hii Injili inakuhusu sana. Kwa nini? Kwa sababu uweza huu utaingia ndani yako na kukuokoa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Leo ni utangulizi tu wa jambo hili, tumetazama maana yake ya Injili. Lakini kipindi kijacho tutaangalia mambo mbalimbali kuhusiana na Injili. Na nikuombe sana usiache kufuatilia, utanufaika sana sana, utanufaika sana.